Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Kassim Majaliwa amesema katika kutekeleza ilani ya chama hicho ya 2015-2020 serikali imeimarisha miundombinu ya usafiri ili kurahisisha shughuli za kiuchumi. Majaliwa ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na wananchi wa wilaya za Misungwi na Kwimba mkoani Mwanza katika mikutano yake ya kampeni kumwombea kura mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Magufuli. Taarifa zaidi na Enoch Bwigane kutoka Mwanza.
Rangi za kijani na njano zikiendelea kutamba katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mkoa wa Mwanza katika wilaya Misungwi na Kwimba zenye majimbo matatu ya uchaguzi ya Misungwi, Kwimba na Sumve. Kishindo cha CCM na kauli ya miaka mitano tena kilisimamisha mkoa huu, huku wakazi wengi wakijitokeza kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi.
Kwa yale anayofanya Dr. John Pombe Magufuli ya kuleta maendeleo katika taifa hili, heshima pekee na majibu sahihi ni kumpigia kura zote za wanamisungwi, ili anapojumlisha kura zake huko aliko ajue Misungwi ilipiga kura zote.
Sasa hivi gari inateleza kutoka Mabuki mpaka Mwangulu, au sio ndugu zangu? Walinituma, serikali imetengeneza barabara nzuri.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Kwimba imefanya kazi kubwa sana, na unavyoona watu wa Kwimba wamejaa hivi, wanakupa ujumbe kwamba wamejipanga kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kura nyingi sana.
Msikosee, tunaomba mafiga matatu tuweze kupika chakula kinachoiva na kuliwa vizuri. Maendeleo oye!
Ahadi za serikali ya CCM zikinuia katika kuimarisha sekta ya miundombinu nchini.
Malengo ya serikali hii ni kuimarisha njia zote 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 za usafirishaji ili Mtanzania awe anatembea tu kwa utalii au kwenda kwa matatizo kwa ndugu, hata unafanya biashara, tatumia njia yoyote ile kusafiri. Na nyie wana Mwanza mnanufaika sana njia zote. Uwanja wa ndege mkubwa, tumenunua ndege zinakuja. Ukitaka kutumia ndege nenda. Tunakarabati reli pitike, lakini tunajenga kwa kiwango cha kimataifa. Imeshatoka Dar es Salaam, sasa wako Makutopora, tunakuja mpaka Tabora, tunavuka kuja Mwanza na tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mpanda vile vile. Ukiamua kusafiri kwa treni, kituo cha treni kiko hapa.
Pia changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ikagusiwa.
Mradi ule ni mkubwa sana, na mimi nishaenda kuona nikakagua hapa vizuri, na kipindi kile walikuwa wameshafikia asilimia 80, walikuwa wanamaliza maliza na wamemaliza kwa muda, maji yameshafika, na ndio ulikuwa ugonjwa mkubwa hapa. Kwa hayo peke yake na ukubwa mradi ule ilinionyesha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais bado anawapenda sana.
Leo mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Kassim Majaliwa amefanya mikutano katika wilaya za Misungwi na Kwimba zenye majimbo matatu ya uchaguzi ya Misungwi, Kwimba na Sumve, akiwavuta wakazi wengi wa Mwanza kusema neno kwa Dr. John Magufuli.
Ninamkubali Mheshimiwa Magufuli, rais wetu ni mchapakazi, ameweka heshima katika nchi hii, wafanyakazi wanatii na kila kitu wanafanya.
Naomba maendeleo mbele kwa mbele. Tunashukuru sana kwa sababu ametuletea zahanati.
Wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameendelea na mikutano yake ya kampeni huko mkoani Geita. Akihutubia katika uwanja wa magereza mjini Geita, Lissu amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi atabadili mfumo wa kupata viongozi mbalimbali, lengo likiwa ni kuboresha utendaji kazi.
Piga kura ya Tundu Lissu, unajua unapiga kura ya uhuru. Ukipiga kura kwa Tundu Lissu, ujue unapiga kura ya haki na ya maendeleo ya wananchi. Sawa sawa jamani. Sasa sisi tunahitaji tusaidiane katika hii habari. Ni muundo mpya wa utawala utakao turudishia sisi madaraka.
Yeyote atakayetuongoza, awe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, sijui nani, lazima tumchague wenyewe.
Mgombea huyo wa urais wa Chadema anaendelea na kampeni zake katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba amesema kitendo cha baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa kutaka kuunganisha nguvu katika kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao kinaonyesha jinsi gani viongozi hao wanashindwa kufuata demokrasia na kupuuza matakwa ya wanachama wao. Profesa Lipumba amesema hayo alipokuwa kinadi sera za chama hicho katika mji mdogo wa Kayanga wilayani Karagwe mkoani Kagera. Charles Mwebea kutoka Kagera anaarifu zaidi.
Na waomba Oktoba 28.
Mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba akinadi sera za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu katika uwanja wa Changarawe wilayani Karagwe. Suala la baadhi ya vyama kutaka kuunganisha nguvu katika kuwania kiti cha urais likapewa nafasi pana katika hotuba yake.
Sasa sisi wenyewe lazima tuheshimu katiba zetu za vyama. Kuna vyama ambao mnakwenda kwenye mkutano mkuu wa chama ambao ndio wenye mamlaka ya kuteua wagombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmekutana kwenye mkutano mkuu, mkateua nani atakuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapitishwa na mkutano mkuu. Halafu kundi dogo linakuta au watu wachache wanasema sisi hatuna mgombea, mgombea wetu atakuwa fulani wa chama kingine. Hauheshimu katiba ya chama chako.
Mbali na masuala kadha wa kadha, Profesa Ibrahim Lipumba amefafanua namna gani chama chake kimejiandaa kuwainua wazee.
Tunahitaji kuleta mabadiliko. Wazee wetu tuwajengee mazingira alau ya kuwalipa mafao bila kujali itikadi za chama. Teknolojia imebadilika hivi sasa, kuna vitambulisho vya taifa, kuna simu, miamala ya kwenye simu. Unaweza ukapata miamala, ukapata simu za wazee ukazihakiki.
Mgombea huyo anatarajia kuendelea na ziara yake mkoani Kagera akielekea katika manispaa ya Bukoba. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.